Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro tulionayo hii leo ni kuhusiana na mchezo wa mpira wa pete, na huu ni mchezo ambao ulipotea kwa takriban zaidi ya miaka 10 katika mkoa huu, na leo hii unarejea upya kwa kuanza kwa ligi daraja la tatu hapa katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Nimemtafuta mwenyekiti wa mchezo huu wa pete mkoa wa Kilimanjaro. Utajitambulisha jina lako, lakini tufahamishe kwanza chama wapi kilikuwa na nini hasa ambacho kinajitokeza hii leo.
Asante mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Enelisa Chekwaze, ni mwenyekiti wa chama cha Netiboli Kilimanjaro. Mchezo wa Kilimanjaro hapo nyuma, miaka ya nyuma huko miaka ya 90 mpaka 2000 ilikuwa ikichezwa, lakini rasmi tumekisajili chama hiki baada ya sisi kuingia madarakani mwaka 2021. Tulifanya process za kukisajili BMT pamoja na chama cha Netiboli Taifa kama Chaneta, lakini ndani ya miaka hiyo yote tulikuwa tukijipanga, na kwa mara ya kwanza katika kipindi hicho chote tunaendesha ligi daraja la tatu ama ligi ya mkoa kwa mpira huu wa netiboli katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Ndio.
Leo hii tumeshuhudia mnaianza ligi. Nini hasa sasa wapenzi wa mpira huu wa pete watarajie hapo baadaye?
Asante. Wapenzi wa mchezo wa netiboli waamke, maana chama tumeamua kuja, tumeamua kufanya. Huu ni mwanzo. Tulikuwa tukikusanya nguvu, tukikusanya maoni, tukikusanya kila hali kuhakikisha kwamba tunaunyenyua na kuanza upya mchezo huu wa netiboli. Kwa hiyo hii ligi daraja la tatu ni ligi ya mwanzo, ndo tunaanza. Ligi nyingine zitakuja hapo mbeleni. Tuna ligi ya vijana baada ya kurudi kwenye mashindano ya Taifa Cup, tukirudi tutakuwa na ligi ya vijana, lakini pia tunategemea kuwa na bonanza la siku ya Nyerere Day, tunategemea kuwa na bonanza. Kwa hiyo mchezo wetu wa netiboli umerudi upya mkoa wa Kilimanjaro. Ile waliokuwa wakicheza netiboli ya miaka ya 90, miaka ya 2000, miaka ya 80 na ngapi huko, tumeirudisha sasa. Kwa uongozi huu tumeamua kusonga mbele na kunyenyua upya mchezo wetu wa netiboli mkoa wa Kilimanjaro.
Ni wazi kwamba kuna ugeni sasa, hasa kwa wachezaji lakini pia kwa vilabu. Mpaka sasa hivi katika ligi hii vilabu vingapi vinashiriki na wapi vinatoka?
Asante. Vilabu vinavyoshiriki ligi hii viko vilabu 6 na vinatoka katika halmashauri mbalimbali za mkoa wetu wa Kilimanjaro. Vipo vilabu kutoka Moshi Manispaa, vipo vilabu kutoka Moshi DC, ipo klabu ya Kurugenzi Mwanga inatoka Mwanga, lakini vile vile pia ipo klabu kutoka Hai kwa maana ya vilabu viwili, kuna klabu ya Hai Queens kwa maana ya halmashauri ya Hai, lakini vile vile kuna klabu ya Kia.
Hamasa ni wazi bado iko chini. Tuna vilabu 6 tu hadi sasa ambavyo vinashiriki ligi ya mkoa. Labda mikakati ya chama ni ipi?
Asante. Mkakati wa kwanza ni kuhamasisha vilabu vijisajili, kwa sababu moja ya sifa ya kushiriki ligi ni klabu iwe imesajiliwa. Kama nilipokwisha kukuambia kwamba sisi tumeweza kusajili chama chetu mwaka 2021. Kwa hiyo tumeamua kuhamasisha na vilabu. Huu ni mwanzo. Vilabu ambavyo vimeshasajiliwa mpaka sasa ni vilabu 7. Kimoja kimeshindwa kushiriki, lakini vilabu 7. Tunaendelea kuhamasisha, kuwaonyesha umuhimu wa kusajili vilabu, na kwa sababu uwepo wa vilabu ni inapelekea wachezaji wao kuweze kuonekana Tanzania nzima pindi wanapopata nafasi za kushiriki ligi kuu zile za kitaifa, kwa maana ligi daraja ya pili na ligi kuu. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kuhamasisha wadau kuwekeza pia kwenye vilabu mbalimbali, kwa sababu wamekuwa wakiwekeza kwenye michezo mingine kama riadha, kama football, kwa sababu netball walikuwa hawaisikii. Lakini sasa tumeamua kuhamasisha, na hivi tunatarajia kuwa na mkutano na wadau wa michezo mkoa wa Kilimanjaro kuwaambia kwamba kuna mpira wa pete wanaweza wakawekeza huko na ikawalipa na ikawapa na manufaa kwao.
Mwalimu Stella Mwangomale ni mlezi wa netiboli wa CHANETA mkoa wa Kilimanjaro. Ninalea mikoa minne, na unajua huko nyuma Kilimanjaro kidogo ilikuwa haishiriki kwenye ligi. Sasa mimi kama mlezi nikahamasisha baadhi ya timu kutoka kwenye halmashauri mbalimbali, halmashauri ya wilaya ya Hai ambako ninatoka, halmashauri ya Moshi, halmashauri ya Mwanga, halmashauri zingine hazijaweza kufika, lakini halmashauri tatu ndio zimeweza kufika na kushiriki pamoja na wenyeji wetu Chuo Kikuu cha Ushirika hapa Moko. Kwa hiyo tuna timu nne ambazo zinashiriki mashindano. Si haba, zinatosha. Zinatosha kabisa.
Na tunaweza tukapata, kama mlivyoona wachezaji ni wazuri sana hapa, ni wazuri tu, tunaweza tukapata timu nzuri pia ya mkoa ambayo inaweza ikatokesha kwenye Taifa Cup. Lakini lengo la mashindano haya ni ngazi, yani tunakuwa na ligi daraja la tatu, tukitoka hapa tunaenda kwenye ligi daraja la pili, alafu tunaenda kwenye ligi kuu sasa ya netball. Kwa hiyo hii ni ngazi, hatuwezi tukasema klabu yetu ya halmashauri labda ya wilaya Hai ishiriki kwenye ligi kule kuu kabla haijapitia ngazi hizi. Yapo. Kwa hiyo hii ni ngazi.
Kiuhalisia hamasa inaonekana bado ni hafifu, kwa maana ya kwamba ni vilabu sita tu pekee ndio vinashiriki katika ligi hii. Matamanio ya wadau ni kuona vilabu vingi vinashiriki ili angalau tupate uwakilishi ulio sahihi katika hizo hatua zinazofuata. Labda kama Chaneta na mlezi wa chama, hili umelitazama?
Ya, unajua ushiriki wa klabu pia unahitaji fund. Yani hatuwezi tukasema tu, kuna mahitaji mengi ili timu iweze ikashiriki. Sawa. Kwa hiyo halmashauri nyingi zinashindwa, sio halmashauri kwa maana ya halmashauri, yani vilabu vingi vinashindwa kutokana na gharama, havina wafadhili, havihangaiki kutafuta wafadhili. Sisi binafsi, mfano nitolee mfano wangu mimi kule ninakotoka, achilia mbali mimi ni mlezi wa mkoa na ni kiongozi wa chama, lakini kwangu tumejitahidi, tumetafuta wafadhili, mbunge wetu katusaidia wafadhili mbalimbali, na sisi wenyewe pia ni wafadhili, tunajitolea, mfano kununua jezi wenyewe tunajitolea, tunachanga. Kwa hiyo sasa kwa vilabu vingine hiyo inakuwa ngumu kidogo. Yani ule mwamko wao tunajitahidi kuhamasishana, tutafute wafadhili. Chama kama chama hakina source, hakina chanzo cha fedha kinachoaminika. Chanzo cha fedha ni kupitia wafadhili. Kwa hiyo ni vilabu vyenyewe kuhangaika kuweza kupata wafadhili ili kuweza kujiendesha.
Kwa majina naitwa Huseni Hassani Laiza, ni mkuu wa idara ya michezo na burudani, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Tumefarijika sana kuwa na mashindano haya ya netball ligi daraja la tatu mkoa wa Kilimanjaro. Kama alivyosema mwenyekiti wa chama cha netball mkoa kwamba mashindano haya ni kwa kipindi sana hayajafanyika katika mkoa wetu, na katika maelezo yake ni mara ya kwanza pia mashindano haya yanaenda kufanyika katika mkoa wetu. Kwa hiyo mosi kabisa mimi nikiwa kama mdau wa michezo nakipongeza sana chama cha netiboli mkoa kwa kuweza kufanikisha jambo hili. Tunaamini kupitia michezo hii itaenda kuboresha zaidi mchezo wa netiboli, ikizingatiwa kwa siku za karibuni mchezo huu umeonekana kama unaenda kufifia, lakini kwa huko nyuma mchezo huu ulikuwa ni moja ya michezo mikubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwa na mashindano haya tunaamini kabisa tunaenda kuwa na kufufua mchezo wetu, lakini tunaenda kuhamasisha watu wengi zaidi kuweza kushiriki katika huu mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na tunakipongeza sana chama cha netiboli mkoa kwa kuweza kuandaa mashindano haya.
Kutoka hapa katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika mjini Moshi, mimi ni Dickson Busegaga wa Sports Extra ya Clouds FM.